Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Ukiweza kushuhudia kuna taarifa mpya kabisa ambayo nimeweza kukusogezea hapa, uweze kujua kile chochote ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kuna taarifa kubwa kweli kweli ambayo nimeweza kukusogezea hapa kutoka kwa wananchi. Ni taarifa gani? Endelea kukaa na mimi mwanzo mwisho wa taarifa hii uweze kujua ni yapi ambayo ameweza kujili. Ila nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea, siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Basi kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa zetu zikiweza kujili ndani na nje ya Tanzania. Unakuwa unaweza kuzipata pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media. Karibu na asante kwa kuweza kutuchagua kama chombo namba moja kwa kuweza kupata taarifa zetu wakati wowote pindi ambapo taarifa hizi zitapokuwa zikiweza kujili. Sasa unafahamu ya kwamba kumekuwepo na taarifa muda huu ikiweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, haijatoka katika klabu ya Young Africans moja kwa moja, ila hii inahusiana na kocha mkuu wa klabu ya Young, hapa nazungumzia Azam, si mwingine bali ni Yusufu Dabo. Inaelezwa kwamba amepewa mkono wa kwaheri na kikosi chake cha klabu ya Azam FC kutokana na mwenendo mbaya wa kikosi hicho, kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda yameonekana kuwaendea kombo Azam FC, huku ikitajwa kwamba pengine ndio sababu ambayo imeweza kumng'oa mwamba huyo ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Anaambiwa hapa baada ya majadiliano makali kwenye kikao cha dharura, bodi ya Azam FC imefikia maamuzi ya kuliondea benchi lote la ufundi chini ya kocha Yusufu Dabo muda wote kuanzia sasa. Taarifa rasmi itatoka na kinachosubiriwa ni kumalizika kwa taratibu za kimikataba ili kila upande upate unachostahili. Unaona bana. Ila huko kocha Gamondi ameweza kuwashauri Kafu kwa kitendo ambacho anachokifanya. Anasema kwamba nawashauri Kafu sio vizuri kuweka kalenda ya FIFA na hapo hapo ifuatiwe na michezo ya CAF Champions League. Wachezaji wanasafiri sana, wanacheza mechi nyingi. Mfano sisi tunacheza Ethiopia, najua wachezaji wangu watakuja kule, ila sio kwenye muda sahihi. Unaona bana. Juu ya kile kinacho endelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ikidaiwa ya kwamba pengine taarifa hii ya klabu ya Young Africans wenyewe kuwa na hapa nazungumzia wachezaji kuchelewa kambini wakiwa na mechi kubwa kabisa, mechi ya hapa nazungumzia hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi chao, huku ikitajwa kwamba pengine wanaweza kukwamishwa kutokana na ratiba kuwa ngumu kwelikweli, kuweza kuwabana wachezaji wao. Sasa ndo inaelezwa hivyo, lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na upande wa Fei Toto. Inaelezwa kwamba mambo kwa Fei Toto kidogo huenda yakaweza kuwaka moto. Mtoto akitikisa kiberiti, Faisal amegoma kabisa huko, unaambiwa mambo si mambo ndani ya kikosi cha klabu. Hapa nazungumzia Azam kuhusiana na Stefane pamoja kutokana na Faisal. Unaambiwa Azam FC jana ilikuwa katika mazungumzo na kiungo wa Kitanzania Faisal ambaye kwa msimu uliopita alikuwa ni moja kati ya washindani wakubwa kweli kweli katika zile mbio za ubingwa na mbio za ufungaji bora. Unaambiwa alikaa na mabosi yao wa klabu ya Azam FC kwa takriban masaa 4 wakiweza kujadili kuhusiana na mchezaji huyo kumwongeza mkataba ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Mabosi wa timu hiyo wameshtushwa na kiungo huyo Faisal Fei Toto kuzuia mazungumzo hayo kuendelea huku kukiwa bado mwafaka hujaweza kupatikana katika kikosi chao. Inaelezwa Fei Toto alisaini mkataba wa miaka 3 ndani ya kikosi hicho, hivyo amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, jambo ambalo matajiri hao wanaona ya kwamba pengine kijana huyo anaweza akawatimka. Na kumekuwepo na taarifa kwamba Fei Toto huenda akadondoka tena kwenye vilabu vya Kariakoo. Hapa nazungumzia sasa vilabu vya Kariakoo vikubwa ni Simba pamoja na klabu ya Young Africans. Sasa ni wapi ambapo anakwenda kutua? Je, anaweza kwenda Simba Sport Club ama ataenda katika kikosi chake cha zamani, yani kurudi nyumbani ambapo ni klabu ya Young Africans, ambapo sasa hivi inaonekana tofauti zake na viongozi wa klabu ya Young Africans hazipo. Kwa hivyo matajiri yao wamejiami mapema kwa kutaka kuweza kumwongeza mkataba mpya ambao utakaomwezesha kuendelea kusalia ndani ya kikosi chao, kwani wana matumaini ya kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye project yao wanahitaji kuwa na mchezaji aina ya Faisal ili kuweza kufikia malengo yao. Lakini walichokutana nacho kimewashitua baada ya kiungo huyo kugomea kuweza kuendelea na mazungumzo ya juu ya mkataba mpya kwa sasa, huku akidai kwamba tusubiri, muda bado upo kwa sasa, waangalie namna ya kuweza kuirudisha Azam ikae katika reli ile ya kuweza kugombania nafasi yake ama kugombania nafasi ya ubingwa, kwani wana matumaini ya kwamba watafanya vizuri kwa msimu. Ipo hivi, mabosi hao walitaka Fei Toto apewe mkataba mrefu zaidi kutokana na kiwango chake alichokionyesha msimu uliopita, mechi za msimu huu, lakini mchezaji amewataka wasiwe na haraka naye kwa sasa, huku ikidaiwa ya kwamba mwamba huyo pengine anaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, ndio maana hofu imeweza kutanda. Azam ilitaka kumpa mkataba mnono Fei Toto ambao ungemfanya kuwa kiungo ambaye analipwa pesa nyingi katika ligi kuu ya Tanzania bara, hasa baada ya kuifungia timu hiyo mabao 19 akimaliza nafasi ya pili msimu uliopita nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na magoli 21. Sasa taarifa za kikachelo zinasema ya kwamba pengine mwamba kwa sasa furaha yake ile ambayo alikuwa akiweza kuitaka ya kuweza kupata mkwanja mrefu imeweza kutimia. Furaha nyingine anayohitaji ni kuweza kuhakikisha wanashinda makombe wakiwa na kikosi cha Azam FC. Lakini ndoto hiyo imekuwa ni ngumu kwa mwamba huyu wa Zanzibar, nazungumzia Zanzibar Finest, huku ikitajwa kuweza kurejea kwenye vilabu vya Kariakoo. Unadhani Fei Toto kurudi katika kikosi ama vikosi vya Kariakoo kutamwezesha kufanikiwa malengo yake ya kuweza kutoa mataji pamoja na kuweza kujikusanyia mkwanja katika mpira? Je, unadhani ni wapi sehemu sahihi? Ni upande wa Young Africans ambapo anawajua vizuri na amekulia pale, ama unazungumzia upande wa Simba Sport Club ambao wanaonesha kwamba sasa hivi wanajenga kikosi chao kwa ajili ya project ya misimu mingine inayokuja? Wapi ni sahihi kwa Fei Toto kwenda kwa sasa? Maoni yako niachie hapo katika upande wa comment. Unafikiria Fei Toto ni sehemu sahihi wapi baada ya kuondoka Azam anastahili kuelekea, iwe ni Tanzania ama aende zake nje ya Tanzania ambako kuna ofa nyingine ambazo kama kuna Wydad wanamhitaji, pia kuna Kaizer Chiefs ya kocha Nasreddine Nabi ambao waliwahi kufanya kazi wote pale Yanga, pia na yeye anamhitaji.